Unajua kuna mtu unakuwa naye kwenye mahusiano unaona wa malaika huyu hapa, nimemaliza kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Unawekeza kila kitu, nguvu, akili, kipato chako, ukiamini kwamba mnasonga.
Mhm. Mm.
Sasa imagine ukakutana na usaliti kwa mtu huyo, inauma sana. Na kinachouma pale sio yale mapenzi kuisha, lakini ni ule uwekezaji na malengo.
Mm. Mm.
Unajua sio wote wanapenda danki danki.
Mm. Mm.
Ehe. Sasa unakuta yale malengo, ule muda niloupoteza, nahitaji tena kuwekeza huu muda nipate mtu kama hivi.
Mm.
Ndio wengi wao huishia kuwa wasaliti, wakiishi katika visasi na kujiharibia future.
Nice, eh? Mm. Mm.
Kukosa uaminifu ya ni jambo ambalo linauma sana.
Kosa uaminifu. Na nini kinafanya mtu asiwe mwaminifu kwa mtu wake?
Nini kinafanya mtu asiwe mwaminifu kwa wengine? Ni hulka. Usicheke, mbona unacheka? Mbona unacheka?
Aya, eh. Wengine ni okay.
Hulka, wengine ni hulka, lakini wengine ni malezi.
Okay.
Kuna mtu kuanzia ananyanyuka katika udogo wake, haamini katika uaminifu.
Mm. Mm. Mhm.
Ni mtu ambaye hajawahi kusifiwa, hajawahi kuambiwa na kupenda, hajawahi kuonyeshwa kujaliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haamini kwamba nahitaji kukaa hapa sehemu hii.
Mhm.
Wengine wana search ile sense of belonging kwamba hapa ndo nimefika hapa.
Mm. Mm.
Sasa anakuta anaitafuta huku anaitafuta huku kwa sababu anaona kuna fulani hayupo vile ambavyo mimi nilivyo.
Okay.
Kuna mtu akiwa kwenye mahusiano yupo committed, yuko pale. Sasa yeye ndo anasearch labda anapewa hiki.
Mm. Mm.
So hiki hiki tu kimtulize, embu huku. Hiki so hiki.
Mm.
Hiki unakuta anaunganisha matukio ili apate ile raha.
Mm.
Kikubwa ni yani kikubwa ninachokiona mimi ni malezi.
Mm.
Nyuma kulipotoka, hajaona love baina ya mama na baba yake.
Okay.
Haamini katika uaminifu.
Mm.
Mama kila siku alikuwa akilia juu ya usaliti.
Mm.
Anaona dada zake ni vile vile. Kwa hiyo anaona namna pekee ya mimi kuhisi salama au haya mambo ni ya kawaida.
Mhm. Mm.
Tena watu wao unakuta anashangaa pia akiona amekamatwa kwenye usaliti, mtu analia. Hai, huyu bwege vipi huyu?
Mm.
Lakini inauma kwa watu ambao wamelelewa kwenye mazingira ambao wameonyeshwa upendo.
Lakini sio kwamba mtu akisaliti, kuna muda mtu anatoka nje
Tamaa.
kwa reason maalum.
Hivi kuna reason maalum ya kusaliti? Ni sawa na mtu akwambie nimemuua kwa reason maalum.
Kuwa tofauti kwenye
Hata usaliti ni tofauti. Usaliti ni tofauti bwana.
Sasa wewe uko busy muda wote na kuhitaji unagoma, nifanyeje? Mm.
Tuongee, vinaongeleka.
Na wewe ndio dokta kabisa, muda wote upo na wateja ofisini huko unawahudumia.
Vinaongeleka. Sasa mbona ni kama nimesalitiwa? Mimi sijasalitiwa.
Ah, mfano tu eh.
Mfano.
Yani mtu yupo, unajua mwanamke anakuwa yupo busy sokoni, kazini, yani kwenye vitu vingi vingi, hadi mwanaume anakosa muda wa faragha na mtu wake.
Yeah.
Na kuna wengine wanakuwa kabisa wakali, ukimgusa kidogo tu.